Naitwa Tauhida Gallos Nyimbo, ni mbunge kutokea Zanzibar, nayewakilisha nafasi za wanawake kutoka mkoa wa Magharibi. Tumetoka kwenye mkutano wa AGRF, ni mkutano wa mifumo ya chakula Afrika ambao ni maandalizi ya mwezi wa Septemba. Lakini kwa namna ya kipekee tumpongeze rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ndoto yake kubwa kuona wananchi wa Tanzania hususan wa chini kabisa, kuona kila mmoja ananufaika na Tanzania na kila mmoja kuona anafanya shughuli zake zikiwa na tija. Maono yake haya yamepelekea Mheshimiwa Waziri kuita wadau na kuonesha mkutano namna utakavyofanyika, maandalizi ya mkutano, lakini pia kuwa na hamasa ya kujisajili ili kila mmoja ndani ya Tanzania ambaye anaweza kupata fursa ya kuweza kuhudhuria huo mkutano basi aweze kuhudhuria huo mkutano. Jambo hili kwanza limenipelekea mimi mwenyewe binafsi kuridhika na kufurahishwa namna serikali yetu inavyofanya kazi. Nimpongeze waziri kwa sababu namna bora ya utawala au uongozi kushirikisha wadau zaidi, na namna ambavyo mkutano wadau wengi walivyohamasika inaonesha fika kwamba mkutano huu utakuwa na tija kubwa, ukizingatia kwamba tunatarajia mgeni rasmi ni kwamba atakuwa Mheshimiwa Rais, lakini kwa namna wadau walivyopokea, sijui kama waziri na maandalizi yatatosheleza, maana inaonekana hamasa imekuwa kubwa, mwamko umekuwa mkubwa wa Tanzania na kufurahishwa na jambo hili, hasa pale waliposhirikishwa na kuoneshwa fursa ambazo zinaweza kupatikana kupitia mkutano huu. Tumpongeze rais wetu kuendelea kuifungua Tanzania, kuendelea kuonesha njia wa Tanzania namna wanavyoweza kujipatia fursa katika mataifa mengine mbalimbali. Namna ya Tanzania sasa tulipo, nina matumaini makubwa. Nikiwa kama mjumbe wa kamati ya viwanda, mifugo, uvuvi na kilimo, swala la Tanzania kulisha dunia linawezekana, na niseme kwamba niwatoe hofu wa Tanzania. Rais wetu anatuonesha njia, tutembee naye, tupite naye. Nina uhakika Tanzania italisha dunia na si muda mrefu. Swala la bandari bado mwandishi unasema lipo na limeshika kasi. Ninadhani kwamba kila mtu ana namna anavyolizungumza, lakini sisi tukiwa kama wabunge tumelizungumza vya kutosha ndani ya bunge na tumejaribu kuonesha Watanzania jambo hili lilivyo zuri, na niwaambie Watanzania wasiwe na hofu na swala hili. Jambo kubwa lilokuweko nchi yetu kwa sasa, tuna maadui na maadui walokuweko hasa wale wanaopinga Tanzania, maendeleo ya Tanzania, wanakojielekeza hasa, au niseme kitu kibaya ambacho tunakiona, wanatumia watu wa ndani. Na niseme kwamba ukiwa kama Mtanzania ukuwa unatumika na kupinga maendeleo ya ndani ya nchi yako, sidhani kama ni kitu cha busara au ni kitu kizuri. Kama Mtanzania kuna kitu umekiona na unakihisi hakiko sawa, serikali yetu sikivu. Ninafikiri kwamba una uwezo wa kuweka wazi na kushauri, lakini kuna njia za kushauri kama unaishauri serikali yako. Usizani kwamba ukiamua kwenda kwenye vyombo vya habari ukatukana, ukaonesha makaratasi, kwa wewe ndio usikilizwe umeshauri. Sisi kwetu haui ushauri. Tunadhani kwamba ni miongoni mwa watu wanaotumika kurudisha nyuma maendeleo ya Watanzania. Sasa niseme kama unahisi kuna mambo unataka kuishauri serikali, kuna njia za kushauri na kuna njia za kufikisha ujumbe vizuri tu ndani ya serikali, na serikali ikakusikiliza na ikachukua maoni yako kwa yale mambo. Na kuna mambo unaweza ukadhani kwamba umeelewa sana, umeyafahamu, ukawa unatoa ufafanuzi, kumbe sivyo ambavyo yalivyo. Kuna wanasheria, kuna wataalamu kutoka wizara, wizara iko wazi, wanasheria wako wazi. Kama kuna mtu anahitaji maelekezo, anahitaji kujadiliana jambo, basi ninadhani watumie fursa vizuri. Serikali inawasikiliza watu wake, inasikiliza wananchi wake wanataka nini.